Tekwa natokea Mioji Kibaoni.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, pia napenda kumshukuru mtumishi Godi. Nilikuja siku ya Jumanne ambao aliniona sikuwa hivi. Nilikuwa nimechoka sana, nimechoka. Yaani sasa hivi ndo naanza kidogo kung'ang'aa. Namshukuru.
Sasa hivi ndo unaanza kung'ang'aa kidogo. Wangapi walimuona siku ya Jumanne? Mlimuona hali aliyokuwa nayo?
Tulikuja siku ya Jumanne mimi na bibi yangu. Niliamka asubuhi tu nikamwambia bibi, leo najisikia kwenda kwenye maombi kwa sababu haiwezekani kila dawa nakunywa, yani nikinywa dawa natapika, nikila chakula natapika, yani kuna kitu kinanikaa hapa natapika kweli kweli, yani silali na kitu chochote yani tumboni. Yani hamna kitu ambacho kinakaa, hata maji natapika.
Unatapika? Chakula unachokula unatapika.
Natapika. Basi nikawa nimechoka sana, ni mtu wa kulala tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Basi tukaja
Ulipoenda hospitali walisema nini shida?
Nilivyoenda hospitali nilipimwa mara ya kwanza nikaambiwa kwamba na UTI, nikaambiwa kwamba na malaria. Nikanywa zile dawa, nikachoma sindano, tena zile dawa na zenyewe zikaferi. Kwa hiyo nikaenda Deka. Baada ya kwenda Deka, yule daktari akanipima tena choo. Wakaniambia kwamba sijui kuna mdudu gani, sijui nimekula kwenye kachumbari, wakanibadilishia kwa nikapewa madawa mengi kweli.
Anasemaje daktari?
Kuna mdudu kwenye kachumbari anakaa, kwa hiyo nimemla huyo mdudu yuko tumboni ndo anasababisha mashambulizi kwenye tumbo. Kwa hiyo nikaandikiwa dawa nyingi kweli.
Kachumbari hizo.
Kachumbari. Basi tulivyokuja hapa namshukuru Mungu, tulivyofika hapa nilikuwa nimechoka kweli, nimekaa kule nyuma. Basi baada wakasema wakaita wazee, nilikuwa nimekuja na bibi yangu ndio kichwa nisaidia. Kwa hiyo bibi yangu walivyoitwa hapa mbele, kwa hiyo mimi nikapata chance ya kutoka kule nyuma kuja huku mbele. Kwa hiyo nikaombewa, mapepo karipuka, kila kitu, mtumishi akaniombea maji, akaniambia utakula. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Yaani siamini kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa mpaka na bibi yangu mimi safari ndo nakufa. Lakini tulivyorudi nyumbani basi hebu ngoja nijaribu ninywe maji. Nikanywa wale maji. Yaani sili kitu bila kunywa maji ambayo yameombewa. Nikinywa maji ni kila kitu nakula kidogo kidogo. Nakaa nitatapika sijatapika. Nitatapika sijatapika mpaka sasa hivi.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Yaani namshukuru Mungu. Mungu ambariki sana mtumishi Godi.
Amen.
Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona kwamba nilikuwa yani hata nikivaa nguo sionekani. Lakini yani namshukuru Mungu sana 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 sana.
Amen.
Jamani watu tuzidi kumtukuza Mungu. Mungu yupo na Mungu anaonekana.
Oh yes. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri mazuri. Hakika ni Mungu ametenda, hakika ni Mungu amefanya, utukufu na yeye Bwana Yesu. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri, yani na zile dawa hata nyumbani hawajui. Mimi nilivyoombewa niliziacha zile dawa.
Oh yes.
Sijazimeza na sijasikia mdudu wa tumboni, sijasikia kuharisha. Ukifika mahali hapa amini, kuwa na imani utapokea.
Amen.
Achana na kila kitu.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hicho tu nakwambia.